Na anasema ya kwamba walmurakkabu thalathatu aqsamin, lafdhi ambayo ni murakkabu ni vigawanyo vitatu, kwa sababu tumeona lafdhi ambayo ni mufrad. Lafdhi ambayo ni mufrad ni vigawanyo vitatu, kuna ismun wa fi'lun wa harf. Na tumeona vigawanyo vya isim na vigawanyo vya fi'l na vigawanyo vya harf. Sasa murakkab yenyewe ina vigawanyo vingapi? Anasema wal murakkabu thalathatu aqsamin, murakkabu ni vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza idhafi, yani kuna murakkabun idhafi. Murakkabu idhafi ni ile ambayo imeundwa na mudhafu na mudhafu ilaihi. Mfano anasema kaghulami zaidin, kaghulami zaidin, ghulamu zaidin. Hii ni murakkab na ni murakkabu idhafi kwa sababu kuna mudhafu na kuna mudhafu ilaihi. Na hii murakkabu al-idhafi inakuwaje katika upande wa i'rab? Katika upande wa i'rabu, sehemu ya mwanzoni ambayo ni mudhafu, sehemu ya mwanzoni ambayo ni mudhafu, hii ndio inairibiwa kwa kuangalia vitendea kazi. Alafu mudhafun ilaihi anakuwa ni majururu muda wote. Mudhafu anairibiwa kwa kuangalia vitendea kazi, anaweza kawa na fatha, anaweza kawa na kasra, anaweza kawa na dhamma, anaweza kawa na dhamma, anaweza kawa na fatha, anaweza kawa na kasra, kwa kuangalia vitendea kazi ambavyo vimemtangulia. Huyu ni mudhafu, lakini mudhafu ilayhi anakuwa ni majururu muda wote. Mfano utasema jaa ghulamu zaidin. Hapa ghulam ni marufu kwa sababu ya kitendo jaa, yani amerufaishwa na kitendo jaa, wa alamatu raf'ihi ad-dhamma. Na utasema raaitu ghulama zaidin. Ghulam hapa ni mafuulun bihi mansub, yani amenasibishwa na kitendo raait, wa alamatu nasbihi alfatha. Na utasema sallamtu ala ghulami zaidin. Ghulami hapa ni ism majrur bimin, yani ism majrur bi ala wa alamatu jarrihi alkasra adh-dhahira. Kwa hiyo angalieni, mudhafu anairibiwa kwa kuangalia vitendea kazi. Anaweza akawa na dhamma, anaweza akawa na fatha, anaweza akawa na kasra. Hizi ni alamatu al-i'rab kwa kuangalia vitendea kazi. Lakini mudhafu ilayhi anakuwa ni majurur muda wote. Utasema ghulamu zaidin, ghulama zaidin, ghulami zaidin, yeye anakuwa ni majururu muda wote. Kwa hiyo huyu ni murakkab idhafi. Murakkab idhafi ni yule ambaye ameundwa na mudhafu na mudhafu ilayhi. Tasema ghulamu zaidin, kitabu Muhammadin, dukkanu Musa, dukkanu Salihin, wa hakadha. Naam. Alafu wa masji, na kuna murakkabu masji. Murakkabu masji ni yule ambaye majina mawili yamechanganywa yamekuwa jina moja. Murakkabu masji ni yule ambaye majina mawili yamechanganywa yamekuwa ni jina moja. Mfano kaba'labakka. Ba'labak hapa ni majina mawili lakini yamechanganywa yamekuwa ni jina moja. Jina la kwanza ni Ba'al na la pili ni Bak, ikawa ni Ba'labak. Murakkabu masji anakuwaje katika upande wa i'rab? Katika upande wa i'rabu, sehemu ya mwanzoni inakuwa na fatha, sehemu ya pili inairibiwa irabu ya ismu ambayo haisarifiki. Sehemu ya pili inairibiwa irabu ya ismu ambayo haisarifiki. Kwa hiyo utasema ba'labakku, ba'labakka, ba'labakka.
Yani katika hali ya rafu unaporufaisha jina utasema Ba'labakku pasina tanwini, kwa sababu ni ismu ambayo haisarifiki. Utasema hadhihi Ba'labakku. Hadhihi ismu ishara hapa ni mubtada mabniyun ala al-kasri fi mahalli rafu, huyu ni mubtada. Ba'labakku hii ni khabar marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhamma adh-dhahira. Kwa utasema hadhihi Ba'labakku, unarufaisha kwa dhamma. Na utasema safartu ila Ba'labakka, unajururisha kwa fatha niaba ya kasra. Na utasema sakantu Ba'labakka, yani nimeishi Ba'labakka, nimeishi katika huu mji, kwa sababu Ba'labakka ni jina la mji. Kwa hiyo Ba'labakka ni maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi al-fatha adh-dhahira. Kwa hiyo murakkabu masji ni yule ambaye majina mawili yamechanganywa amekuwa ni jina moja, na sehemu ya mwanzoni kunakuwa kuna fatha, sehemu ya pili ndio inairibiwa irabu ismu ambayo haisarifiki. Tasema Ba'labakku, Ba'labakka, Ba'labakka. Yani katika hali ya rafu unaporufaisha unasema Ba'labakku, unaponasibisha unasema Ba'labakka, unapojururisha unasema Ba'labakka. Yani unajurisha bil fatha niyabatan anil kasra, kwa sababu ismu ambayo haisarifiki. Ismu ambayo haisarifiki ikiwa ni majrur inajurishwa kwa fatha niyabatan anil kasra, kama niliyosema mfano Allah tabaraka wa taala, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, bimasabiha. Alba harfu jar, masabih ism majrur bilba wa alamatu jarrihi alfatha niyabatan anil kasra, kwa sababu ni ismu ambayo haisarifiki. Kwa hiyo hii ni murakkabu masji. Alau kuna murakkabu isnadi. Murakkabu isnadi ni ile ambayo kuna musnad na kuna musnad ilayhi. Hapa anakusudia nini? Anakusudia jumla fi'liya na jumla ismiya. Jumla fi'liya ni ile ambayo imeanzwa na kitendo. Ndio maana hapa anasema kaqama Zaidun, kaqama Zaidun. Hii ni jumla fi'liya, imeanzwa na kitendo. Qama ni fi'l madhi, Zaidun ni fa'il. Kwa hiyo murakkabu isnadi anakusudia jumla fi'liya ambayo imeanzwa na kitendo na jumla ismia ambayo imeanzwa na jina. Mfano ukisema Zaidun qa'im, hii ni jumla ismia. Ikiwa ni jumla fi'liya, tumenasibisha kitendo kwenye jina. Mfano qama Zaidun, tumenasibisha qiyam, kusimama kwa Zaid. Qama Zaidun, amesimama Zaid. Au hadara Musa, amehudhuria Musa. Safara Khalidun, amesafiri Khalid. Tumenasibisha kusafiri kwa Khalid. Kwa hiyo inaitwa isnadi kwa sababu kuna kuegemeza kitu kwenye kitu. Ikiwa ni jumla fi'liya, tumeegemeza kitendo kwenye jina. Qama Zaidun, angalieni. Safara Musa, hadara Muhammadun, tazawaja Umaru. Tumeegemeza kitendo kwenye jina. Ikiwa ni jumla ismia, tumeegemeza mubtada, afwan, tumeegemeza habari kwa mubtada. Tumeegemeza habari kwa mubtada. Ukisema Umaru musafirun, hapa tumeegemeza hii musafirun ambaye ni habari kwa Umar. Umar ni mwenye kusafiri. Mfano ukisema Zaidun maribun, Zaidi ni mgonjwa, tumeegemeza ugonjwa kwa Zaidi. Ukisema mathalan ana mu'minun, mimi ni muumini, mathalan umeegemeza iman kwenye hii dhamiri munfasil ambaye ni ana. Kwa hiyo murakkabu isnadi ni ile ambayo ni jumla fi'liya au jumla ismia. Jumla fi'liya tumeegemeza kitendo kwenye jina.
Na jumla ismia tumeegemeza mubtada, tumeegemeza habari kwa mubtada, tumeegemeza habari kwa mubtada. Baada ya kuzungumzia al-lafdhu al-murakkabu na al-lafdhu al-mufradu, akaanza kuzungumzia al-mu'rab wal-mabni, akaanza kuzungumzia al-mu'rab wal-mabni. Na hizi anawini hizi tulisema kwamba sio maneno ya Sheikh Khalid Al-Azhari rahimahullah ta'ala. Hizi ni wachapishaji wa kitabu wanafanya hivi kwa ajili ya kuwafahamisha wanafunzi. Al-mu'rab wal-mabni. Anasema rahimahullah ta'ala, thumma lismu qismani, kisha jina limegawanyika vigawanyo viwili, kuna mu'rabun na kuna mabni. Anasema thumma lismu qismani, kisha jina ni vigawanyo viwili, kuna mu'rabun wa mabniyun, mu'rabun wa mabniyun. Kwa hiyo jina limegawanyika sehemu mbili. Thumma lismu qismani, kisha jina ni vigawanyo viwili, mu'rabun, kuna mu'rabun wa mabniyun na kuna mabni. Kwa hiyo kuna isimu ambayo ni mu'rab na kuna isimu ambayo ni mabni. Isimu ambayo ni mu'rab ni ipi na isimu ambayo ni mabni ni ipi? Atafafanua insha Allah taala. Anasema rahimahullah taala, falmu'rabu ma taghayyara akhiruhu bi'amilin yaqtadi raf'ahu au nasbahu au jarrahu. Mu'rabu ma taghayyara akhiruhu, isimu ambayo ni mu'rab ni ile ambayo inabadilika mwishoni. Ma taghayyara akhiruhu ni ile ambayo inabadilika mwishoni. Inabadilika mwishoni kwa sababu gani? Bi'amilin yaqtadi raf'ahu, kwa amili ambaye anahitajia kurufaishwa kwake, au nasbahu, au kunasibishwa kwake, au jarrahu, au kujururishwa kwake. Hii ndio ismu ambayo ni mu'rab. Ismu ambayo ni mu'rab ni ismu ambayo inabadilika mwishoni kwa sababu ya amili ambaye anahitajia irufaishwe au inasibishwe au ijururishwe. Hii ndio ismu ambayo ni mu'rab. Mfano kama jina Zaid, utasema jaa Zaidun, raaitu Zaidan, sallamtu ala Zaidin. Zaidi ni ismu ambayo ni mu'rab. Angalia, imebadilika mwishoni kwa sababu ya amil, kwa sababu ya kitendea kazi kinahitajia kurufaishwa kwake au kunasibishwa kwake au kujururishwa kwake. Tukisema jaa Zaidun, hapa tumerufaisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitendo jaa ambaye ni amil kinamtaka Zaid awe ni marufuu kwa sababu ni faili wake. Kwa hiyo utasema jaa Zaidun. Ukisema raaitu Zaidan, Zaidan hapa ni mafuulun bihi mansub kwa sababu ametangulia amil, anahitajia Zaidi anasibishwe. Kitendo hapa kinamhitajia Zaid au ni mansub. Kwa hiyo nasema raaitu Zaida. Ukisema sallamtu ala Zaidin, Zaidi hapa imejururishwa, yani na kasra mwishoni. Kwa nini? Kwa sababu kuna amil ametangulia ambao ni harfu jar, harfu al-khafd. Huyu amil anataka hii lafudh, anataka hili jina lijururishwe, kwa hiyo limejururishwa. Kwa hiyo isimu ambayo inabadilika badilika mwishoni kwa sababu ya kubadilika vitendea kazi, hii inaitwa al-ismu al-mu'rab. Hii inaitwa al-ismu al-mu'rab. Angalieni mfano hii aya katika surati Al-Baqara. Anasema Allah tabaraka wa taala, Alhajju ashhurun ma'lumatun. Angalieni neno hapa alhajj lina dhamma. Allah akasema faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Faman farada fihinna alhajja, angalieni hapo limetajwa neno hajj tena lina fatha. Faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Likatajwa tena neno alhajj hali ya kuwa lina kasra. Kwa hiyo angalieni neno alhajj limebadilika badilika mwishoni kwa sababu ya amili ambaye anahitajia lirufaishwe na linasibishwe na lijururishwe. Kwa hiyo neno alhajj, hili jina alhajj ni jina ambalo ni mu'rab. Kwa sababu gani? Kwa sababu linabadilika badilika mwishoni kwa kubadilika vitendea kazi. Alhajj ya mwanzo hapo ni mubtada marfu' bil ibtida wa alamatu raf'ihi ad-dhamma. Ya pili hapo ni maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi al-fatha adh-dhahira. Ya tatu ni isimu ambayo imetanguliwa na harfu jar, kwa hiyo ni majrur kwa hiyo harfu jar wa alamatu jarrihi al-kasra adh-dhahira. Kwa hiyo isimu ambayo ni mu'rab ni isimu ambayo inabadilika mwishoni kwa amili ambaye anahitajia irufaishwe au inasibishwe au ijururishwe. Kama tulivyotoa mfano wa Khalid, unasema jaa Khalidun, raaitu Khalidan, sallamtu ala Khalidi. Au mfano neno rajul imekuja kwenye Qur'ani, qala rajulun. Allah akasema sehemu nyingine ataktuluna rajulan. Sehemu nyingine Allah tabaraka wa taala akasema auhaina ila rajulin. Kwa neno rajul limebadilika badilika mwishoni kwa sababu ya amili ambaye anahitajia lirufaishwe au linasibishwe au lijururishwe. Kwa hiyo ni jina ambalo ni mu'rab. Jina ambalo ni mu'rab ni jina ambalo linabadilika badilika mwishoni kwa kubadilika vitendea kazi. Wal mabniyu bikhilafihi, na jina ambalo ni mabni ni kinyume na mu'rab. Mu'rab linabadilika badilika mwishoni kwa kubadilika vitendea kazi. Mabni ni jina ambalo linalazimiana na hali moja mwishoni, halibadiliki hata kama imebadilika vitendea kazi. Yaani halibadiliki kwa kubadilika vitendea kazi. Mfano kama ismu ishara, jina la kuashiria hadha. Hadha ni ismu ishara, ni mabni ala sukuni muda wote, hata kama itabadilika vitendea kazi lenyewe inabakia ni mabni ala sukuni. Utasema jaa hadha, raaitu hadha, nadhartu ila hadha, au sallamtu ala hadha. Angalia hili jina mwishoni limebakia na sukuni, maana yake ni mabni, halibadiliki badiliki mwishoni. Utasema jaa hadha, hadha ismu ishara mabni ala sukuni fi mahalli raf'i fa'il. Ra'aytu hadha, hadha ismu ishara mabni ala sukuni fi mahalli nasb maf'ul bihi. Sallamtu ala hadha, hadha ismu ishara mabni ala sukuni fi mahalli jarri biharfi jar. Kwa hiyo halibadiliki mwishoni kwa kubadilika vitendea kazi. Hilo ndo jina ambalo ni mabni. Tumetoa mfano wa hadha, lakini kuna hadha, kuna haulai, kuna hadhihi. Haya yote ni majina ambayo ni mabunia. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wal mu'rabu qismani, na mu'rabu ni vigawanyo viwili. Mu'rabu ni vigawanyo viwili. Kwanza kabla ya kuzungumzia, kabla ya kuendelea na mu'rab, katika vitu muhimu sana katika elimu ya nahau, katika vitu muhimu sana katika elimu ya nahau kufahamika kwa mwanafunzi Ni kufahamu na kuelewa vizuri huu mlango wa al-mu'rab wal-mabni. Huu mlango wa al-mu'rab wal-mabni ni mlango ambao ni muhimu kikweli kweli katika elimu ya nahwu. Ili nahwu yote ambayo inakuja mbele uweze kuidhibiti na uweze kuielewa, isikushinda na isikusumbue, itabidi uelewe vizuri mlango wa al-mu'rab wal-mabni. Kama huu mlango utakushinda, nahwu mbele kule inaweza kukushinda vibaya sana. Kwa hiyo huu mlango al-mu'rab wal-mabni ni mlango ambao unatakiwa ufahamike vizuri kwa wanafunzi. Tumeona ya kwamba al-mu'rab ni jina ambalo linabadilika badilika mwishoni kwa sababu ya kubadilika vitendea kazi. Al-mabni ni jina ambalo mwishoni linalazimiana na hali moja. Sasa mwanafunzi anatakiwa ayajue majina ambayo mwishoni anakuwa na hali moja, hayabadiliki badiliki. Hayo majina ni nini? Ad-dhamairu kulluha, dhamiri zote ni mabni, dhamiri zote ni mabunia. Na asmaul ishara ni mabunia. Kuna baadhi ya wanachuoni wanavua ismu ishara ambayo ni ya muthanna, hadhani na hatani, wanasema hizi ni mulhaq bil muthanna, yani irabu yake ni kama irabu ya muthanna. Lakini wengine wanasema kwamba asmaul ishara kulluha mabunia, zote ni mabunia. Asmaul mausula zote ni mabunia. Alladhi, allati zote ni mabunia isipokuwa muthanna, isipokuwa muthanna katika asmaul mausula, hiyo inairibia irabu ya muthanna. Lakini kuna wengine wanasema hapana, zote ni mabunia. Asmaul istifham zote ni mabuni isipokuwa tu ai hii inakuwa ni mu'rab. Wa asma ash-shart, majina ya sharti yote ni mabuni isipokuwa ai. Wa asmaul af'ali zote ni mabunia, mfano kama amina, haihata, zote hizi ni mabunia. Na majina ambayo yameishia na waihi, mfano siba waihi, nafta waihi, khala waihi, majina ambayo yanaishia na waihi, al-a'lam al-makhtuma biwaihi, haya vile vile ni mabunia. Na vile vile kuna ad-dhurufu al-murakkaba, kuna zile dhurufu ambazo ni murakkaba, hizo zote ni mabunia, mfano sabaha masaa, laila nahar, baina baina, hizi ni dhurufu ambazo ni mabunia vile vile. Na baadhi ya dhurufu ambazo ni mufrada, mfano kama idh ni mabni, na idha ni mabni, na haithu ni mabni vile vile. Kwa hiyo kufahamu hivi vitu ni jambo ambalo ni muhimu sana katika nahau. Kisha akasema, yani baada ya kujua hizo mabuniyati, kishazijua mabuniyati, yaliyobakia yote ni majina ambayo ni mu'raba. Yaliyobakia yote ni majina ambayo ni mu'raba. Naam. Anasema wal mu'rabu qismani, mu'rabu yani jina ambalo ni mu'rabu ni migawanyo miwili. Kuna ma yadhharu i'rabuhu, kuna jina ambalo inadhihiri irabu yake, yani irabu yake inadhihiri mwishoni na inasikika kwa msikilizaji. Mfano unasema jaa Zaidun, raaitu Zaidan, sallamtu ala Zaidin. Angalia, yani irabu hapa imedhihiri mwishoni, Zaidun, Zaidan, Zaidin. Kwa hiyo mu'rabu ni gawanyo miwili, kuna ambayo inadhihiri irabu yake, wama yuqaddar, na kuna ambayo irabu yake inakadiriwa, haidhihiri, inakadiriwa. Falladhi yadhharu i'rabuhu qisman, ambayo inadhihiri irabu yake ni migawanyo miwili. Kuna sahihul akhir, kuna ile ambayo mwishoni ni sahihi, yani mwishoni hakuna harfu illa, mwishoni hakuna waw wala hakuna ya na wala hakuna alif. Kazaidin, mfano kama Zaidin, hii ni sahihul akhir. Kuna Zaid, kuna Salihun, kuna Khalidun, kuna Muhammadun wa hakadha. Haya ni majina ambayo irabu inadhihiri mwishoni, yani inadhihiri, yani kwenye matamshi inadhihiri, inatamkwa ile irabu na hata msikilizaji anasikia. Wama yushbihu sahiha, na kuna ambayo inafanana na sahihi.
Kwa hiyo isimu ambayo inadhihiri irabu yake ni vigawanyo viwili. Kuna ambayo ni sahihi mwishoni na kuna ambayo inafanana na sahihi, wama yushbihu as-sahiha, wama yushbihu as-sahiha, ile ambayo inafanana na as-sahiha. Ambayo inafanana na sahiha ni nini? Isimu ambayo inafanana na sahiha anasema wa huwa ma kana fi akhirihi wawun au yaun qablaha sakin, ni isimu ambayo mwishoni kuna wau au kuna ya, alafu nyuma yake kuna sukuni. Isimu ambayo mwishoni kuna wau au kuna ya, alafu nyuma yake ni herufi ya nyuma yake na sukuni, hiyo isimu inaitwa, yani inaitwa isimu ambayo inafanana isimu ambayo ni sahihi. Anasema nahau dalwin, angalieni dalwin, dalwi mwishoni kuna wau na nyuma yake kuna sukuni. Wa dhabyun, mwishoni kuna ya, nyuma yake kuna sukuni. Hapa ametutajia tu mifano miwili, lakini kuna mifano mingi. Kuna sahwun na kuna nahwun na kuna sa'yun na kuna ghazwun. Haya yote ni majina ambayo yanafanana na majina ambayo ni sahihi. Mwishoni kuna wau au kuna ya na nyuma yake kuna herufi ambayo ni sahihi. Sasa majina ya namna hii, yani majina ya namna hii, irabu yake vile vile inadhihiri mwishoni kama inavyodhihiri irabu ya ismu ambayo ni sahihi, ambayo mwishoni hakuna harfu illa. Utasema hadha dalwun wa dhabyun, yani irabu yake inadhihiri mwishoni, dhamma inadhihiri. Raaitu dalwan wa dhabyan, angalia fatha inadhihiri. Wa maradtu bidalwin wa dhabyin, angalia kasra vile vile inadhihiri. Kwa hiyo hii ndo, yani ndo isimu ambayo irabu yake inadhihiri mwishoni, irabu yake inadhihiri mwishoni. Ni katika darasa inayokuja insha Allah taala tutakuja kuanza kusoma isimu ambayo irabu yake inakadiriwa mwishoni. Tutakuja kuanza na isimu ambayo irabu yake inakadiriwa mwishoni. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa barakallahu fikum.